Ndio hivi tumekuja kwa kila kata, lazima tupite tuzungumze, uchafu ni wa kwao, kwa nini hawatoi taka? Tuelewane, viongozi wanatosha au hawatoshi? Lakini najua kabla ya jipu lile kupasuka, tulizungumza kwenye chama, mwenyekiti wa chama alisema na kututakia kila la heri madiwani na wenye viti wenu kwenye mitaa yenu, taka nisizione. Lakini toka pale tulikuwa hatujatekeleza, mpaka sasa tunafumaniwa na kuzomewa taka zikizagaa kwenye wilaya yetu. Lakini tukaona sasa sisi tufuate kwa kila kipisi ili tuulizane. Mwisho tukimaliza zoezi hili tuandike ripoti Ilemi, wamenenda sawa sawa, wametekeleza majukumu au hawatekelezi majukumu, ili haya yote yafikishwe kwenye baraza la madiwani kwa maana ya kikao cha caucus kwanza. Tukishazungumza pale kina nani wamekaidi, kina nani wanafanya, ili tuchukue hatua, kwa kuwa wale ni kamati ndogo ya siasa. Mapendekezo yaingie kwenye kamati ya siasa ya wilaya, kwa maana ujadiliwe wewe diwani na wenye viti wako, kwa kuwa unataka kutusababisha chama chetu kiendelee kuzomewa, serikali iendelee kuzomewa, kwa hatuwezi kukubaliana kitu cha namna hiyo. Tafsiri yake tunavyopelekana huko jioni kwa wenye viti meingia, semeingia jioni ukaenda kwenye uchaguzi, kuna mtu atapona hapo? Chama kinaweza katuamua au nataka kuvuruga chama chetu, hakuna jina linaweza karudi zaidi, mkamezwa juu kwa juu kafutiliwa mbali. Sasa tukaona yote haya yasifuatwe, turudi kujifungia sisi na viongozi wetu hao. Meya ametutakia kila la heri ya kuwa nendeni naibu na hawa mkurugenzi na kamati yetu, viongozi wa kamati, ili tuzungumze kwa pamoja, shida nini taka mpaka zinatuzalilisha. Tumekuja kwenu tuzungumze mambo yafuatayo matano au sita. La kwanza, mtupatie mikakati, kwa nini taka zinabaki hivyo ofisini, ili wananchi wasipige picha kumpelekea spika, tunampa fedhea. Wote tunaziona hapo, tunashangaa. Mkandarasi yupo mliyemchagua anazishangaa. Tupate hiyo na tupate na siku mnazokusanya ni siku gani, tupate na fedha mnazozichangisha, watu wanachanga au hawachangi. Tunaweza tukawa tunawalaumu wadhabuni, kumbe fedha hazichangwi. Tupate yote hayo, alafu tuzungumze watu wanao tupatupa taka ovyo ovyo. Mmeunda kikosi cha kukamata hao wanaotupatupa hizo taka. Na cha sita, tutoe azimio, hizi taka ambazo zipo zinaondoka kwa muda gani, ili timu inayofuata nyuma kufuatilia mkurugenzi na timu aliyoongozana kazi inafanyika au haifanyiki, ili tutoe azimio, wakipita waone taka hazipo. Kwa ndio tulivyokuja ili tukubaliane kwa pamoja, tulivyofungiana humu ndani, hatimaye jiji lote Ilemi ikiwa safi, Iyeli ikiwa safi, Kabuti ikiwa safi, jumla la jiji letu litakuwa safi.